Hivi umewahi jiangalia wewe mwenyewe ukaona kwamba je, ningekuwa ni mimi ningeweza kujiajiri? Wewe mwenyewe unajiuliza, ningekuwa mimi labda ndo bosi, ningeweza kumwajiri mtu kama mimi? Au labda ningekuwa mimi ndio mwenye biashara, ningeweza kumpa mtaji mtu kama mimi? Vile unavyojiona. Kama haujioni hivyo, then you need to change. Biblia inasema kwamba Bwana ni mwema sana kwa hao wamngojeao. Ukisoma kwenye Maombolezo 3:25 tunajua hicho kitu. Ni kweli unamsubiria Bwana, lakini je, uaminifu upo? Nazungumzia kitu gani? Uaminifu upo. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna mwanamke ambaye anaitwa Yaeli kwenye Biblia, kama hujawahi mjua, nenda kasoma kitabu cha Waamuzi kuanzia sura ya 4, sura ya 5 na kuendelea, utamkuta mtu anaitwa Yaeli. Yaeli alikuwa ni mama wa nyumbani, lakini uaminifu wa Yaeli ndio uliomfanya Yaeli ajue mbinu ambazo Mungu aliweza hata kumtumia yeye kufanya vitu vingine. Yaeli alikuwa ni mama wa nyumbani kabisa ambaye anapika na kufua, lakini alijua mpaka vyakula ambavyo ukila hiki, ukinywa hiki, ukifanya hivi, kumbe unaweza kumfanya mtu akasinzia. Kumbe mtu anaweza akasinzia kutokana na hicho kitu. Ngoja kwanza kidogo nikusomea, alafu ujue ni kitu gani ambacho nachokisema. Okay, kitabu cha Waamuzi sura ya 4 mstari wa 17 inasema, lakini Sisera akakimbia kwa miguu, akaifikia hema ya Yaeli mkewe Heberi. Inasema Mkeni, kwa maana palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Heberi Mkeni. Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti, akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika. Okay, nataka tu ujifunze kitu kimoja ninachozungumzia kwa habari ya uaminifu. Kweli tunamsubiria Mungu kabisa, lakini kama hatuna uaminifu, Mungu hawezi kututumia kwenye vitu hivyo, kwa sababu Mungu huwa anaangalia vitu vidogo ili avifanye viwe vikubwa. Huyu alikuwa ni mama wa nyumbani, na inaonyesha kabisa alikuwa ni mama mzuri ambaye anaangalia watu wa nyumbani mwake kwamba wamekula nini, wamevaa nini, wamekunywa nini, kama yule mwanamke wa Mithali alivyokuwa. Yule mwanamke wa Mithali alivyokuwa, alikuwa ni mwanamke ambaye Biblia inasema anawaangalia watu wa nyumbani mwake. Huo ndio utaratibu wa mwanamke wa Mithali. Alikuwa ni mtu ambaye anawaangalia watu wa nyumbani mwake. Sasa kwa kuwa Yaeli alikuwa ni mwanamke wa Mithali aliyekuwa anaangalia watu wa nyumbani mwake, alijua hata kwamba ni vyakula gani ambavyo ukimpa mtu akila anaweza kusinzia, na kwa hapo akisinzia anaweza kupata usingizi mzuri, pengine kwa madhara mazuri, labda mume wake akitoka hata kazini alikuwa pengine anampa hayo maziwa, kwa sababu alijua maziwa akinywa atapata usingizi kwa haraka. Lakini pia alijua kumbe maziwa nikimpa mtu akilala anaweza nikamfanyia kitu na asiweze kujua. Biblia inatuambia kwamba huyu Sisera alivyokuwa amekimbilia huku kwa nani, kwenye nyumba ya Yaeli na mume wake, Biblia inasema Yaeli alimpa maziwa. Mungu alimtumia Yaeli kupitia uaminifu wake mdogo tu wa kuwa ile tu mwaminifu ndani ya nyumba yake, anafanya kazi za nyumbani, anapika, akampa maziwa na mwisho wa siku akamuua nani? Akamuua Sisera. Sisera hakuuliwa na jemedari wa vita. Sisera hakuuliwa sijui na askari sijui na mwanajeshi. Sisera aliuliwa na mwanamke ambaye alikuwa mwaminifu. Ndio maana nimekuza, ni kweli unamsubiria Bwana, lakini uaminifu kwa Bwana upo? Uaminifu upo? Je, yule msichana ambaye unamtaka, yule mwanamke ambaye unamtaka, je, huwa unamtendea kazi? Huwa unamfanyia kazi? Wengi tunakuwa tunataka kuwa mwanamke fulani. Je, huwa unamfanyia kazi? Huwa unamtendea kazi? Umeamka asubuhi kama binti ambaye unamsubiria Mungu kwa habari ya ndoa, lakini unakuta kitanda chako unatandika kwa mwezi mara moja. Unakuta tu kama ni shuka unafua kwa mwezi mara mbili. Unakuta tu mfano kama ni vyombo, wewe, mimi sipendi kuosha vyombo, mimi sipendi kufua, mimi sipendi nini. Ni kweli kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe binafsi sivipendi, nasema kabisa sivipendi. Na lakini kama huvipendi hivyo vitu, vile unavyovipenda, je, huwa unavifanya? Haya, tuachane na vile usivyovipenda. Vile unavyovipenda, je, huwa unavifanya? Hauvifanyi. Kwa hiyo Mungu hawezi kukutengeneza, hawezi kukutendea kwanza kama hujaonyesha uaminifu kwenye vidogo. Tusisahau kwamba Mungu aliweza kumwamini Daudi kuwa mfalme wa Israel kwa sababu alitoka kwenye kuchunga kondoo, Mungu akamwamini kwenye kuchunga watu. Vile vile Yesu aliwaamini wale mitume 12 kwa sababu aliwakuta wana kitu cha kufanya. Hawakuwa na kitu kikubwa, lakini walikuwa wanavua samaki, akawapeleka wakavue watu. Kwa na sisi tujifunze kwamba Mungu huwa anatumia vitu vidogo vidogo kuvifanya viwe vikubwa. Kama Mungu amekubless labda na nguo, na amekubless labda na nani na kitanda, amekubless labda na familia nyumbani kwenu, save familia ya kwenu. Usisubiri mpaka uende ukasafishe choo cha kanisani, wakati choo cha nyumbani kwenu haukisafishi. Naelewa choo cha nyumbani kwenu ni kichafu, unataka ukasafishe choo cha kanisani, which is which? Yaani hiyo haijakaa vizuri. Kama tunataka kweli Mungu atutumie kwenye vitu vikubwa, tujifunze kipindi cha kusubiria, tusave kwenye vitu vidogo vidogo. Yaani make sure nyumbani kwenu hata siku ambapo unakuwa unaondoka, hata wakati wewe haupo, kila mtu anamisi uwepo wako. Sio kila mtu anasema afadhali anaondoka, afadhali hayupo jamani, afadhali ameondoka. Yaani angekuwepo tu hapa angeharibu kila kitu. Yaani kila mtu asema save. I remember mimi kipindi ambacho nilikuwa namsubiria Bwana kwa habari ya huduma, nilikuwa na save. Na utasema nilikuwa na save vipi? Hivyo nilikuwa napika, nafua, nafanya, na nilikuwa napenda kusikiliza watu. Yaani watu wa nyumbani kwangu. Mimi my mom is my best friend.
Tunakaa tunapiga story, tunafanya nini, lakini kwenye swala la kusoma neno, kuomba ushauri, labda kuna mtu ameniambia hivi na hivi, nakaa pale na shauri. Marafiki zangu wakinipigia simu, Tabitha kuna hiki na hiki, nafanya ile kama kazi, sifanyi kama huyu ni rafiki yangu, sio nani. No, nafanya ile kama ni kazi ya Bwana, kwamba kumbe Mungu amenipa hekima ndani yangu, kumbe Mungu ameniamini kwamba huyu mtu aje kwangu, basi ngoja nifanye kwa uaminifu. Usifanye kama ile kwamba kitendo cha umbea au nini, nafanya kwa uaminifu. Na nataka tu nikwambie, kutokana na hivyo nilivyokuwa nafanya, sikufanya kwa kukamilika 100%, kwa sababu mimi ni mwanadamu na mapungufu, lakini najua hata ile 10% niliyokuwa nafanya Mungu ameitumia. Leo hii niko na huduma nafanya, japokuwa huduma ni changa sana, lakini kwangu mimi naiona kubwa, kwa sababu Mungu kukuamini hata na watu 10 ambao unawahudumia, yani ni kitu ambacho, yani ni kitu cha kumshukuru Mungu sana, kwa sababu Mungu hawezi kukupa mtu wake kama hakuamini. Haiwezekani. Kwa hiyo nataka nikukumbushe pia na wewe binti mwenzangu, ni kweli unamsubiria Bwana, lakini uaminifu upo? Umeonyesha uaminifu kwenye hayo madogo ambayo Mungu amekubariki nayo? Je, umeyaoneshea uaminifu au unasubiri mpaka wakupe position kanisani kwamba sasa hivi utakuwa unafagia hapa ndio unaona unamserve Bwana, sasa hivi utakuwa unaosha vyombo hapa ndio unaona unamserve Bwana? No, tunatakiwa tuoneshe uaminifu kwenye mambo madogo madogo ambayo hayo mambo madogo madogo Mungu atayatumia kuwa makubwa. Tusitumie muda mrefu kuanza kulaumu. Unajua muda mwingine unatumia muda mrefu unaanza kulaumu, oh Mungu, mimi nimekusubiria imekuwa ni muda mrefu sana na wakati unamsubiri Bwana unafanya nini? Mungu amekubariki, amekupa mtoto mfano, unakuta mwingine uko na mtoto, amekupa mtoto. Mtoto wako unamfundisha nini? Maanake Mungu amekupa mtoto, huyo sio mtoto tu, pia ni huduma, kwa sababu Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha atakapokuwa mtu mzima. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6. Haya, nataka nikuulize swali. Mungu amekupa mtoto, unafanya nini? Ukiamka asubuhi, haumwangalii hata mtoto, haumuulizi hata anaendeleaje, haumuulizi hata imekuwaje, vipi unajisikiaje, uko busy kwa sababu tunaona kuna labda kuna mtu ambaye ananisaidia, kuna nini. Nataka tu nikwambie kwamba tunafikiriaga kwamba huduma ni ile unaenda kupreach, unaelewa, unaenda kuhubiri Injili, lakini huduma pia ni pamoja na kuwahudumia watu ndani mwako. Biblia inasema asiyewajali wa ndani mwake ni mbaya kuliko hata mtu asiyeamini. So I'm telling you kwamba kama unamsubiria Bwana, hebu kuwa mwaminifu kwenye kipindi ambacho unachomsubiria Bwana. Yaani kuwa mwaminifu kiasi kwamba Mungu aone kabisa, okay, huyu ni mtu ambaye pengine anapika vizuri. Unaelewa kwa nini kuna sehemu kuna kazi wanatafuta mpishi, kwa nini simpeleke huyu kule? Huyu mtu ni mtu ambaye anafanya usafi vizuri. Kwa nini huyu mtu Mungu asikutumie kutengeneza kampuni ambao mabinti wengi ambao hawana kazi wakapata kazi kupitia kwa sababu amekuona wewe ni msafi? Kwa hiyo Mungu anatumiaga vitu vidogo vidogo ambavyo sisi tunavipuuzia kufanya mambo makubwa. Ndio maana nimesema unaweza kuwa unapuuzia hata kutandika kitanda. Yaani unakiona kama kitanda kama nitatandika kesho, lakini Mungu anakuangalia. Nimempa hichi kitanda, je, anaonyesha kwa moyo wa shukrani? Aya, nimemfanya amerudi nyumbani kwao. Je, anaonyesha ule moyo wa shukrani wa kusave? Kama ameshindwa kuwahudumia watu ndani mwake, watu wa nje ataweza? Kama anashindwa kuangalia watu ndani mwake, watu wa nje wataweza? Unajua, ukitaka kujifunza kitu kimoja kwenye Biblia, hebu muangalie mtu kama Esther. Anakuambia kama kuangamia nifanye nini? Niangamie. Kwa nini? Esther kabla hajaangalia mtu mwingine, anaangalia watu ndani kwake, kwamba kama nitakufa kwa sababu ya hawa watu ni sawa kabisa, lakini as long as nimefanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye nyumba yangu, kwa sababu angeweza kujikana kwamba mimi sitaki, mimi ni mke wa mfalme, wataniuaje kwa mfano, watafanya nini? Lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo nimekuja kukumbusha binti mwenzangu, ni kweli unamsubiria Bwana, lakini uaminifu upo? Yaani jiulize hilo swali kwamba wewe ni mwaminifu. Je, ungekuwa wewe ndio boss, ungemwajiri mtu anayefanana na wewe? Au ungekuwa wewe ndio mfanya biashara, ungempa mtaji mtu ambaye anafanana? Kama sivyo, tafuta kujitengeneza, tafuta kujijenga. Huwa ninasema kila siku, ukijijenga na watu wengine pia watatamani kujenga kwako, watatamani hata kuuliza maswali kwamba ulijengaje. Tuseme tu mfano, umeona nyumba nzuri, labda rafiki yako amejenga nyumba nzuri, wewe mtu ambaye umeokoka unamfahamu Bwana, utamuuliza imekugharimu shilingi ngapi? Kwa nini? Kwa sababu umeona jinsi alivyojitoa moyo wake kujenga ile nyumba, unaelewa? Lakini ukamwona amejenga vibaya, unaweza kumuuliza nini? Kwa sababu unakuja kugundua kama tu anapolala papo hivi, yeye mwenyewe yupoje. Lakini ukamwona amefanya vizuri, utatamani na ufanye vizuri. Kwa ninachotaka kukumbusha kwamba jifunze kusave kwenye vitu vidogo vidogo. Hata kama huna kazi, make sure watu nyumbani kwako wanakula, make sure unafanya usafi. Kama ni kumwagilizia mboga, mwagilizia. Kama kuna kuku saidia. Yaani fanya vile vitu ambavyo kwa macho ya kibinadamu inawezekana isiwe kazi, lakini hiyo ni kazi. Mungu ndio aliyekupa kwa muda huo. Usifikiri kwamba mpaka Mungu aje akupe kazi nyingine ambayo ya ofisini ndio uonekane una kazi. Hapana, hata tu ile kazi tu ya kwamba umeamka asubuhi, umeangalia watu wa nyumbani kwako, kama ambao mnakaa nyumbani kwenu, au mwingine umepanga, fanya usafi. Hata kama sehemu uliopanga kuna zamu pengine, lakini unaona sehemu ni chafu, fanya kwa uaminifu, kwa sababu Mungu ndiye alipo kuposition hapo. Usiseme kwamba ilikuwa zamu ya mtu fulani, kwa kama ilikuwa zamu ya mtu fulani, huyo mtu hayupo, na unaona Roho Mtakatifu anakushuhudia, fanya wewe, usifanye kwa kushindana. Na kukumbusha tu binti mwenzangu, uaminifu kwenye mambo madogo Mungu huwa huyatumia kuyafanya makubwa. Wale wote ambao Mungu aliwainua kwenye vitu vikubwa ni wale ambao walifanya vizuri kwenye vitu Vidogo vidogo. Unaona kama watu kama wakina Tabitha, uaminifu tu mdogo kwenye kuwawekea viraka watu kwenye nguo zao, lakini Mungu alimfanya kuwa binti mkubwa. Kwa hiyo na sisi tujifunze hicho kitu, tusisubiri tu kwa sababu tunamsubiri Bwana basi tunapaswa kulala. Unamsubiri Bwana basi unapaswa kumkasirikia. Unamsubiri Bwana basi unapaswa kunung'unika. Unamsubiri Bwana basi yani unajua ndio hivyo, yani umeshaamua kuwa rafu, uchungu mwingi moyoni, mimi sitaki tena wala sijui nini na nini. Please don't do that. Fanya kwa uaminifu. Mara nyingi tunapata depression sana, nikimaanisha msongo wa mawazo, kwa sababu tunatamani vitu vikubwa wakati vidogo tulivyo navyo hatuvifanyii kazi. Hawa walio wadogo, je, unaonyesha uaminifu? Hawa walio wadogo, je, unaonyesha uaminifu? Je, kuna kitu gani ambacho umekifanya ambacho kinaonyesha uaminifu? Kama unaona hamna, muda wako wa kufanya. Jina langu naitwa Tabitha, ninakupenda sana. See you next time.